Progressive ya muziki wa Bongo Flava, anazungumzia muziki kutoka nchini Tanzania, na impact kubwa zaidi kwa baadhi ya wasanii, hata kwa baadhi ya wamiliki na baadhi ya masponsa ambao wanatamani kuja kuwekeza kwenye muziki huu, kutokana na aina ya wasanii ambao wanapatikana day after day, wamekuwa wanaonesha ukubwa wao zaidi na kushindana na wale majanti ambao tunaamini kwamba wakiingia kwenye category moja unaweza kukatokea sintofahamu kwa baadhi yao na kwa baadhi ambao wanaexpectiwa kuchukua hizo tuzo, si ndivyo? Sasa kwa hicho ambacho kinafanyika zaidi Tanzania, Trace Music Award ikaona so vyema basi tulivute tukio la ugawaji wa tuzo ambalo linaenda kufanyika tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2025 pale Zanzibar. Itakuwa ni sehemu mahususi zaidi ya ugawaji wa tuzo, na kumekuwa kuna air list nyingi sana ya wasanii ambao wanategemewa kuperform kwenye jukwaa hilo ambalo linaenda kufanyika tarehe 26. Ndio itakuwa ni siku mahususi ambayo ugawaji wa tuzo unaenda kufanyika hapo. Moja kati ya wasanii ambao watakuwepo ni msanii kutoka Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz, atakuwepo Harmonize, atakuwepo Zuchu, moja kati ya A-list kutoka muziki wa Bongo Flava ambao of course worldwide wanafanya poa sana kwenye career yao ya muziki, si ndivyo? Lakini hii leo Diamond amefanya kituo kimoja cha habari ambacho kinaitwa Hot 97 ambao of course ni moja kati ya kituo kikubwa zaidi ambacho kinafanya vizuri. Sasa Diamond kuna baadhi ya maswali ambayo ameuliza kuhusiana na namna ambavyo muziki wa Bongo Flava umekuwa uendelei kama the way ambavyo muziki kutoka Nigeria, tunazungumzia magharibi mwa Afrika, na muziki kutoka South Africa. Mshikaji amekuja kufunguka, amesema kwamba before, kabla ya huu muziki haujafika hapa, muziki wa Congo ndio ulikuwa ni moja kati ya muziki ambao ulikuwa unafanya poa sana, si ndivyo? Na ni muziki mkubwa zaidi duniani na watu walianza kusikiliza huko. Sasa akaja kugusia kwa nini muziki wa East Africa, tunazungumzia Kenya, Uganda, Rwanda pamoja na Tanzania yenyewe, haufiki kwenye zile level ambazo watu wanategemea hata siku moja kuwe kuna category ambayo inawahusisha zaidi wanamuziki kutoka East Africa wakiwa wanachuana humo ndani, si ndivyo? Lakini mshikaji alikuja kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo kumekuwa hakuna effort kubwa ambazo wasanii kutoka kwenye ukanda huu wamekuwa wakifanya. Akija akigusia kwamba yeye mwaka 2024, tunazungumzia mwaka jana, kuna ngoma mbili ambazo of course zimefanya poa sana, ukizungumzia Shu pamoja na Komasava, moja kati ya ngoma zake ambazo zimefanya poa, na akaja kuzungumzia kutokana na dance challenge ambazo zilifanywa na wasanii wakubwa, ukizungumzia Chris Brown pamoja na Jason Derulo akiwepo na Travis Scott, ambayo wiki kadhaa zilizoisha tulimuona alipokuwa nchini Ufaransa alikuwa akivibe na goma la Komasava, si ndivyo? Kwa hiyo akazungumzia zaidi kwamba wasanii wa East Africa ni bora zaidi wakaendelea kuweka effort kubwa zaidi kwenye kuwekeza muziki wao na kwenye kupromote zaidi muziki wao ili uweze kufika pale ambapo watu wengi wanaweza wakasema yes, huu ndio ule muziki ambao watu wengi walikuwa wanauhitaji na kuona kwamba ni muziki ambao unaweza ukapewa mashavu na wenyewe ukawa kabisa na kipengele chao, kama jinsi ambavyo muziki wa Nigeria kuna kipengele cha Afrobeat, au unakuta kuna wasanii wa Afrobeat ambao wanakuwa wanagombania kwenye kipengele hicho. Au ukija kwenye muziki wa amapiano right now, ukiingia Apple Music wamewekewa kabisa kategoria yao kwamba yes, muziki wa mapiano huu hapa. Hata ukizungumzia kuna ile Afro Nation ambayo iliyofanyika Ureno, kulikuwa kuna kipengele kabisa cha wasanii kutoka ambao wanahusika kabisa na mapiano, si ndivyo? Wasanii wanaenda kule wanapiga mapiano kaa hizo, lakini kulikuwa hakuna kipengele ambacho kinamtambulisha kwamba exactly huyu ni mwanamuziki kutoka kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, nazungumzia Tanzania zaidi zaidi, kwamba ni msanii kachaguliwa basi ameenda kuperform kama hivyo. So ni kitu kizuri ambacho Diamond Platnumz amekigusia na ni kitu ambacho kinabidi zaidi wasanii kutoka katika hizi nchi za East Africa waendelee kuongeza effort ambazo of course zinaweza zikaleta impact kubwa kwenye muziki wetu ambao tunazungumzia zaidi kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki, si ndivyo? Cha msingi ni wewe zaidi kuendelea kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia kama Mbayu TV, na kuendelea kusubscribe channel yetu ya Mbayu TV on YouTube ili kuwa wa kwanza kupata zile notification na habari ambazo sisi tunakuwa tunazidumbukiza kila siku kwenye ukurasa wetu. Au sio? Usisahau kumfollow Mr. Info JBs kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ciao.